Inaniambia ninakwenda kufanya mahojiano na mjumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya wilaya, kama ambavyo unatazama katika runinga yako hapo kupitia Aletius TV, naye anakwenda kujitambulisha kwa jina na kueleza leo kwa nini yupo katika ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Karibu kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Edison Serapioni, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa wilaya kutoka kata ya Nkwenda. Leo tumekuja hapa kwa ajili ya kumsindikiza na kwenda kuchukua fomu diwani wetu wa kata ya Nkwenda, Bwana Eustace Katunzi.
Ya pengine watu wanajiuliza ni namna gani ambavyo Edward Kobarienda Katunzi amekuwa kivutio kwa wananchi. Watu wanajiuliza ni kwa namna gani ambavyo yeye amejitahidi kufanya wajibu wake vizuri na kuhakikisha anavutia wananchi. Wewe kama kiongozi wa mkutano mkuu unaweza kutueleza kwa ufupi namna unavyomfahamu Edward Kobarienda katika utekelezaji wake wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini hata katika maisha yake binafsi? Karibu utueleze.
Mimi binafsi Edward Katunzi namfahamu kama diwani, lakini mimi ni rafiki yangu pia, lakini ni mchapakazi. Amesimama katika nafasi yake kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia Edward Katunzi kwa jambo lolote la maendeleo huwa analisimamia mpaka linakuwa.
Pengine watu wanajiuliza kwamba kata ya Nkwenda ni mambo mengi ambayo Edward Kobarienda Katunzi amefanya, lakini kama wewe mjumbe wa mkutano mkuu, ni mambo gani ambayo muhimu unayakumbuka unasema lakini haya lazima tuendelee kumpa tiki za kutosha Mheshimiwa Edward Kobarienda Katunzi?
Katunzi amefanya mambo mengi katika mji wa Nkwenda. Kwanza ameboresha amani, ulinzi na usalama, watu wanakuwa huru katika kazi zao, lakini pia Katunzi amesupport sana miradi. Kuna mradi mkubwa umejengwa wa kituo cha afya Nkwenda hapo, odi za wagonjwa zimejengwa, kuna stendi mpya imejengwa, amesapoti shule, barabara za mitaa zimetengenezwa. Kwa kweli ni mengi, siwezi kuyaelezea, lakini kiufupi hayo ndiyo mambo anayoyafanya Katunzi katika kata yetu ya Nkwenda. Kwa hiyo tumeamua sisi tumuunge mkono katika kipindi hiki cha miaka 5 aweze kuendeleza aliyoyaandaa na kuyamalizia, lakini pia aweze kusimamia kata yetu ya Nkwenda tuweze kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa ushindi wa kura nyingi za Mheshimiwa Rais, mbunge Ali Nsekela pamoja na yeye diwani Katunzi Edward.
Labda kuna mtu anakutazama akiwa mbali, naye angependa kujua nini ambacho mara nyingi katika kata ya Nkwenda kinapatikana, licha kwamba wewe ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, lakini kuna mambo mengine yanayoendelea. Mtu anapokutazama angependa kufika Nkwenda, labda vipi kuhusiana na swala la usalama, kuhusiana na swala la mazingira, kuhusiana na huduma mbalimbali ambazo zinapatikana katika kata hii ya Nkwenda?
Kiufupi, Nkwenda kuna huduma nyingi zinazopatikana. Kwanza, Nkwenda iko salama katika kulinda mali za wananchi na wafanyabiashara wote wanaofika katika mji wa Nkwenda, lakini pia Nkwenda ni mji mkubwa wa biashara ambao unakuwa sasa hivi. Kuna maharage, mazao, kuna kahawa zinapatikana hapa Nkwenda, biashara nyingi kwa kweli. Kama una mtaji na biashara yako, lazima bidhaa zako zitatembea katika mji wa Nkwenda. Kiufupi, mimi niwakaribishe watu wanaotoka wilaya nyingine, mikoa mingine waje kuwekeza Nkwenda. Nkwenda pamenoga, pamoja na mazingira ya Kyerwa pamenoga. Karibuni sana.
Wewe kama mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya, kuna swala la vijana wamekuwa wakitamani masuala ya mpira. Tunasikia kwamba kuna uwanja upo unaendelea, pengine mtu ambaye hajafika katika uwanja ule, nini ambacho wewe unaweza ukatueleza kwa ufupi?
Kwa ufupi, uwanja umejengwa, uwanja wa Majid Nsekela umejengwa pale wilayani na unazinduliwa tarehe 22 mwezi wa 8, na wakaribisha sana kwenda kuangalia huo uwanja na kuuzindua rasmi. Atakuwepo mkuu wa mkoa wa Kagera Fatuma B Fatuma Mwassa atakuja kuzindua uwanja huo. Niwakaribishe sana mkaangalie maendeleo ya Kyerwa.
Kuna watu wanasema kazi na utu tunasonga mbele, hiyo kanuni imekaaje?
Kwa kweli kiujumla, kazi na utu tutasonga mbele. Kanuni hiyo iko vizuri kwa sababu Kyerwa sisi hatuna mambo mengi, ni kuchapa kazi tu.
Asante sana, tunasema Samia mitano Asante sana.
tena.